Kukosekana kwa choo katika soko la Kihinani Melinani kwa muda mrefu sasa kumewafanya wafanyabiashara wa soko hilo kuililia halmashauri ya Magharibi A. Wakizungumza kwa masikitiko makubwa, wafanyabiashara wa soko hilo wamesema kuwa soko hilo lilikuwa na watu zaidi ya 50, lakini kutokana na changamoto katika soko hilo inatajwa kuwa ni sababu iliyopelekea wafanyabiashara wengi kuondoka na kubaki wachache.
Soko ilivyo sasa hivi kwa kweli soko imeanguka kiuchumi. Ushanifahamu? Hata biashara tulikuwa kwa watu wengi kama watu 60 hapa. Tumaye sasa tumebakia watu 15 soko zima. Tuko na biashara kwa haendi sasa hivi. Na imekumbana nini? Changamoto ya kuletewa jamaa ngalawa. Na biashara yote kwa kweli imekufa barabarani huko. Kwa soko letu si biashara yote.
Sababu biashara mzito, hatuna biashara hapa siku hizi.
Biashara tu ndio imepelekea watu wengi kuhama katika eneo hili.
Ehe.
Mwanzo ilikuwaje na sasa hivi?
Mwanzo na sasa hivi tofauti. Mwanzo ilikuwa biashara mzuri tu twafanya, lakini sasa hivi ndo kama hivyo unavyoona watu wote wamehama kwa sababu ya soko hapo wanatukosti.
Choo hatuna, na tumepiga kelele siku chungu nzima, hatujapata kuambiwa lolote habari hiyo. Choo kinatupa tabu, wanawake na wanaume, hatuna pa kwenda chooni.
Tushaambiwa hapa tutahamishwa. Mtu atajenga hapa kweli? Yule pale kashakata tamaa, kajenga pale vizuri tu. Kashakata tamaa yule hayupo. Kwa sababu gani? Hapa sijui mtahamishwa, hapa sijui vipi, hapa sijui vipi. Mwisho wake wapo wapi? Hawapo. Kule tulikoambiwa tunahamishiwa kule hamna mtu. Alala mtu hamna hata ile dalili. Tena hapo watu mtafanyaje? Sasa tutakaa tu hivi hivi. Vibanda kama ndo hivi hivi itaendelea hivi hivi, pengine mtu mwenyewe anao uwezo wa ule mtaji, lakini hana uwezo wa kunini, wa kuimarisha hivi vitu. Tutafanyaje dada? Mtaji, yani tuseme mfano kama hivi, mie pesa nazo naweza nikajenga kibanda nikaweka kiduka vizuri tu, lakini kwa hii hapa tunahamishwa, hapa sijui vipi. Ile pia changamoto, maana mtu ajui ajenge wapi aache wapi. Hizo changamoto zipo.
Na mazingira hususan ya vyoo nini, hapa mnatumia nini?
Hapa hamna choo dada, tuende kwa watu tufukuzwe, mtu kaama mwisho wake saizi ngoja nende zangu msikitini muda wa kuswali, nategemea huko huko muda mwingi. Watoto washaona. Hao watoto wadogo wadogo, sisi wenyewe watoto wetu. Mimi nitamwacha mwanangu nije niuze huko? Simwachi. Mwanangu lazima nitakuja naye. Nakuja naye mwanangu akitaka mimi nachimba popote tu pale. Na pengine hata jembe sina muda mwingine. Na
Kinachoumiza zaidi ni zaidi ya mwaka wafanyabiashara hawa wamekuwa wakilalamikia jambo hili bila kupata ufumbuzi wa aina yoyote.
Wenyewe serikali hawajatujengea.
Ushawaambia?
Tushawaambia na wanajua, kwa sababu kila siku wanakuja kuchukua nini hapa.
Nini sasa unawaambia? Unawaambia nini
Watujenge choo.
Muendelee na biashara yenu.
Tuendelee na biashara yetu, iende vizuri.
Watu wangu wa serikali kwanza tupate huduma ya choo kwanza na tuboreshewe soko letu. Maana hii mazingira sio soko hili.
Kwa sasa hivi mpo wangapi kama?
Hapa tupo kama 15, tulikuwa tu 60.
Wengine wote wameama.
Wote wamesambaratika, huko moto mlikuwa mna mabanda mnamuona huko.
Kutokana na changamoto ya choo au changamoto
Ya biashara pamoja na choo kichangia.
Kama tunavyofahamu, huduma ya choo ni huduma muhimu katika mazingira kama haya. Hivyo, halmashauri haina budi kuliangalia hili kwa jicho la pili, kwani wafanyabiashara hawa wanapata tabu sana. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.